Kuna mjinga mmoja akikaa kijiweni akisha kunywa dul moja ya kahawa ama akiwa kwenye tangawizi yake ama ameshiba soda ya shilingi 500, anasimama tena akitamba mbele za watu bila aibu akisema Waafrika hakuna wanachokijua. Sasa nikwambie tu ukweli kwamba chipsi iligunduliwa na mtu mweusi na watu weusi wanapatikana katika bara la Afrika, ukiachilia wale ambao walichukuliwa na ukoloni kutokana na kile walichokuwa wanakiita assimilation policy. Najua hiyo kama ulikimbia shule assimilation policy hutaielewa, na wala hata nikikwambia masuala ya ukoloni hutaelewa. Sasa ukiwa hapo hapo kwenye kijiwe cha kahawa, nataka nikwambie kuwa chipsi iligunduliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la George Spark. Unaambiwa chipsi za viazi zilianza kutengenezwa rasmi mwaka wa 1853 baada ya Marekani mweusi aliyefahamika kwa jina la George Spark ambaye alitokea Afrika na kwenda Marekani kipindi cha ukoloni. George Speke maarufu kama Crum ni mpishi ambaye alipata hasira kisa wateja wake walimlaumu kwa kuwa anaweka viazi vyenye mapande makubwa makubwa. Sasa kwa akili ya Mwafrika ambaye watu wengi wanasema Waafrika hawajui kitu, akawaza akafocus, akaja na solution ya kwamba hataki kuwakela wateja wake na nataka wateja wake wafurahi. Akaja na swala ambalo tunalo hapa mezani. Swala lenyewe ni lipi? Kaa kwa kutulia, relaksi, vuta pumzi ndani, kisha pumua taratibu. Mimi nitakueleza. Alipoona wateja wanamkela, akaamua kuwakomoa kwa kukata vipande vidogo vidogo, na vipande hivyo vilikuwa ni viazi ambavyo vilikuwa ni vya kawaida tu. Kisha akakata vidogo vidogo sana, lakini ndio kwanza wateja wakavipenda. Baada ya kuviandaa, akavichanganya na mayai, akatengeneza kiepe na sasa ni crumb. Huyu jamaa ndo legend na baba wa chipsi duniani. Ukisikia wale wadada walembo wakilia chipsi, watoto wa shule wakipata mimba kwa sababu ya chipsi, basi chipsi ilianzishwa na Mwafrika mweusi ambaye alikuwa anafahamika kama George. Kwa hiyo George akawa mtu wa kwanza kabisa kuandaa chipsi. Watu wakaiga, mataifa yakaiga, sisi vijana hasa nyie vijana wa 2000 mkajikuta sana ndio wajuzi wa kutengeneza chipsi. Sasa hivi mnavikata kuliko hata jinsi vingine vinavyokatwa. George Speck maarufu kama Kora, mpishi huyu ambaye ni wa asili ya Kiafrika, jamaa mweusi mwenye utaalamu wake mjini, akaunda, akaandaa na kuleta kitu kinachoitwa chipsi. Shout out sana kwa wana wote ambao mnafuatilia Fun Facts na Mtu Poa. Mimi ni admini wako, hakikisha umelike, umecomment, lakini pia ukishare unakometisha kinoma noma.